Murshidi malikati Bilqisi linuri lhuda fanajat min at-tankisi wa fi kitabi rabbina tastiru tarikhi fihi dhikru Adama wa zawjihi hatta Iblisi. Bila Adam kupewa mke asingepata utulivu. Kwa hivyo mama ni msingi wa utulivu hata peponi. Takbir. Na ndio maana huru aini wamewekwa katika pepo, nao ni wanawake. Lakini juu ya hayo ndani ya historia, wa nusratul habibi nabiyina alhashimi min alida wa ahli nifaqi wa tadlisi. Qur'an imetuelezea historia ya watu ambao wenye sifa ya kuwa na uadui, ukiachilia mbali Ibilisi, na watu wenye unafiki na wazushi wa mambo. Lengo ni kupata kuwafahamu kwenye maisha yetu ya leo vile vile, ili kuweza kuepuka namna ya kuweza kupata madhara na watu namna hiyo. Maktabul Mufti qad qama bitawjihi lilinayati bilhijri duna ma tabkhisi fasarat ghurratu kulli amin hijri shi'aran bihi yuhtafa bighairi tankisi. Ofisi ya Mufti imeasisi jambo hili muhimu sana na kulipa haki yake bila kulipunja, kwa sababu wanashirikishwa watu wa kila namna, hata akina mama wameshiriki, wazee wameshiriki, na viongozi wote wanashiriki. Kwa hivyo jambo hili la kihistoria sana, kuna haki muhimu sana na wajibu kuandikwa historia hii ya kuasisiwa jambo hili, na pia kutajwa hata waasisi wa jambo hili na walioruhusu kulifanya jambo hili, wakiwemo viongozi wetu wakuu ambao nao ni wasikivu wenye kuelekeza katika mema. Wadha sharafun liZanzibar kadhaka li ahliha wawafaqa ala dhalika fakhamatu raisi ad-Doktor Mwinyi Hussein ibn Ali hafidhahu rabbuna min sharri kulli baisi. Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na muhifadhi kwa kufanya jambo jema la kuliruhusu na kuidhinisha na kutia baraka jambo hilo. Lakini juu ya hayo bado baraka hizo na dua hizo tunapeleka kwa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa sababu naye jambo hili amelipenda na ameliheshimu. Ameacha mengi kwa ajili ya kuja kushughulika jambo hili. Hili pia jambo la kusifia Mheshimiwa Rais mgeni wetu rasmi, naye pia ana haki ya kuheshimiwa na kuombewa dua sana kwa hili alilofanya siku hii ya leo. Nikasema ya kwamba walyauma najtamiu bi fakhamati raisa ummina alwafiyati la tudhaha bilmaqisi binti Hasan Samia hafidhaki lilahu min kulli dhi sharrin yahimu bilwatisi. Na leo tuko katika kongamano kama hili kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu tukiwa na mama yetu ambaye ni mtekelezaji wa ahadi, alwafia, mama wa kweli wa mfano katika jamii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, la tudhaha bilmaqisi. Huyu mama yetu hapigiwi mfano na mama mwingine yoyote. Hii ndo hali ilivyo, na kila ambaye anakusudia ubaya basi Mwenyezi Mungu amrejeshee ubaya huo yeye mwenyewe. Kwa kumalizia, walaula khashyati italata at-ta'biri latunabtu fil abyati bitaqlisi lilhukmi ar-rashidi likila al-fakhamataini wa munkiru dha qalbuhu haqqa bitakhsisi. Na kwa kumalizia mafupi sana, kama siku kuhofia kurefusha maelezo, basi ningebainisha zaidi maelezo muhimu ambayo yanabainisha utawala bora wa viongozi wetu wakuu wawili. Viongozi wetu wakuu wawili. Na mwenye kupinga haya basi moyo wake yeye utakuwa ndio umedhalilika, lakini hadhalilishi viongozi wetu. Allahumma ihfadh lana ar-ru'asa qadatana warzuqna ta'atahum thabtan kalgharisi. Mwenyezi Mungu wahifadhi viongozi wetu hawa na uturuzuku tuwe watiifu kwao kama mmea ulioteshwa ukapata maji mazuri ukawa mmea imara wenye matunda mema. Katabaha al-Batashi ismuhu Sha'banu bitawjihi Khalid Faum al-Kirisi. Nimeandika haya kupata maelekezo pia kutoka kwa Mheshimiwa Katibu wa Mufti ili kuweza kuweka mjumuisho maelezo yote ili tuwe watu bora kwa viongozi na tuwe raia bora, tusiwe bora raia. Kwa kumalizia hayo, naomba Mwenyezi Mungu mtukufu awape kila la kheri viongozi wetu. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri mama yetu na kuhifadhi na kulinda kila shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.